Shukrani za dhati mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu kwa kuweza kujiunga nasi kwenye taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 siku hii ya Jumamosi na ambayo ni siku ya wikendi. Mpenzi mtazamaji, karibu nikupashe taarifa ibuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Nitakuwa wako Fredrick Wambua, naye mfasiri kwenye lugha ya ishara atakuwa ni Priscilla Mwangi. Lakini kabla ya kufanya hivyo, na tuweze kupata kiamsha hamu. Maafisa wa kaunti ya Nairobi wasafisha jumba la Stima Plaza baada ya kulichafua.
Today we are accompanied by our teams from Public Health who are with us today. We have our teams from Environment, we have the fire team, and several departments of the county government are here with us to ensure that the Stima Plaza is properly disinfected.
Rais William Ruto akashifu visa vya vurugu ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa katika hafla za mazishi.
Ile tabia imefika Kenya, ati mazishi inakuwa mahali ya vita, viti inavunjika, masahani na sufuria.
Rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake wa Ukraine Zelensky watofautiana vikali kuhusu suluhu la vita Ukraine.
$150 billion. We gave you military equipment, and your men are brave, but they had to use our military.
You voted for your president. You voted for your president. Yes. What about we are speaking?
If you didn't have our military equipment, if you didn't have our military equipment,
You invited me. You invited me to speak.
Wakazi wa Ugenya walalama kutokana na madai ya kuwa maafisa wa polisi wazembea kazini na wizi kukithiri.
Ni so sad, Mheshimiwa OCS. Wewe hujui kazi yako. Because wakati huo hukukuwa kwa station. Mimi nikachukua pikipiki tena nikakimbia mpaka hapa mahali au nini CIDs wanakuanga hapa. Hawakukuwa.
Naam, karibu tena. Kama nilivyokuarifu awali, jina langu ni Fredrick Wambua. Mpenzi mtazamaji, tuandamane moja kwa moja hadi kina cha taarifa hizi. Kumbuka ya kwamba una fursa ya kushirikiana nasi kupitia nambari ya simu 0782705705, ukitupata mbashara pia kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook @UnduguTV Kenya. Tueleze unafuatilia taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 siku hii ya Jumamosi ukiwa maeneo gani nchini, na tuweze kuipata taarifa ifuatayo. Majibizano yalijitokeza katika kikao kati ya Rais Donald Trump na Rais wa Ukraine Zelensky wakati wa kutafuta suluhu la vita vinavyoendelea kati ya Ukraine na Urusi. Trump akimlaumu Rais wa Ukraine kwa kutotaka kusitisha vita hivyo na hata kutoa shukrani kwa Marekani kwa msaada ambao wametoa kwa muda mrefu. Taarifa hiyo nilikuandalia hapo awali. Kwa mara ya kwanza majibizano makali baina ya Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Ukraine Zelensky yalionekana wazi wakati wa kuzungumzia vita vinavyoendelea kati ya Russia na Ukraine. Kikao hicho kilikusudia kuzungumzia makubaliano ambayo Rais Trump atajaribu kadri ya uwezo wake kushinikiza Rais Putin wa Urusi kusitisha vita hivyo, ila tu ikiwa Marekani wataruhusiwa kuchimba madini kutoka taifa la Ukraine.
If you could get a ceasefire right now, I tell you, you take it so the bullets stop flying and your men stop getting killed.
Of course we want to stop the war, but I said to you, with guarantees.
Well, you're saying you don't want a ceasefire. I want a ceasefire because you'll get a ceasefire faster than an agreement.
Ask our people about ceasefire, what they think. It doesn't matter for you what this nation.
That wasn't with me. That wasn't with me. You don't have the cards. With us, you have the cards. But without us, you don't have any cards.
Rais Trump alimtuhumu Zelensky kwa kukosa kuwa na shukrani, hasa ikizingatiwa kuwa Marekani kwa muda mrefu wamekuwa wakitoa ufadhili na pia vifaa vya vita kusaidia wanajeshi wake kupigana na Russia.
$350 billion.
You voted for your president.
We gave you military equipment, and your men are brave, but they had to use our military.
You voted for your president. Yes.
If you didn't have our military equipment, if you didn't have our military equipment, this war would have been over in 2 weeks, okay?
What about we are speaking? You invited me. You invited me to speak. In 3 days, I heard it from Putin. In 3 days. This is something new.
Maybe less.
In 2 weeks. Of course, yes.
It's going to be a very hard thing to do business like this, I tell you.
Again,
You have to be thankful. You don't have the cards.
I'm thankful.
You're buried there. Your people are dying.
I can tell you again, I know, don't please, Mr.
You're running low on soldiers. Listen, you're running low on soldiers.
President.
It would be a damn good thing. And then you tell us, I don't want a ceasefire.
Mr. President,
I don't want a ceasefire. I want to go and I want this.
Trump akiweka wazi ikiwa makubaliano hayo hayatatiwa saini basi itawalazimu kuachia Ukraine mzigo wake, hapa akisema kuwa kunao uwezekano wa vita vya tatu vya kidunia kutokea.
You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president in war. You think What you're speaking about?
You're gambling with World War III. You're gambling with World War III.
What you're speaking about?
And what you're doing is very disrespectful to the country, this country, that's backed you far more than a lot of people said they should have.
I'm with all respect to your country. I'm very respect.
Have you said thank you once this entire meeting?
A lot of times.
No, in this entire meeting, have you said thank you?
Even today. Even today.
You went to Pennsylvania and campaigned for the opposition in October.
Oh, I don't what you are speaking about.
Offer some words of appreciation for the United States of America and the president who's trying to save your country.
I've empowered you to be a tough guy. And I don't think you'd be a tough guy without the United States. And your people are very brave. But you're either going to make a deal or we're out.
Thank you.
And if we're out, you'll fight it out. I don't think it's going to be pretty, but you'll fight it out. But you don't have the cards. But once we sign that deal, you're in a much better position. But you're not acting at all thankful. And that's not a nice thing. I'll be honest, that's not a nice thing.
Aidha, rais wa Ukraine aliondoka katika kikao hicho baada ya makubaliano hayo kukosa kuafikiwa kwa kile alidokezea kuwa Rais Putin sio wa kuaminika. Na tukisonga mbele ni kwamba maafisa wa kaunti ya Nairobi wamesafisha maeneo ya Stima Plaza walikokuwa wamemwaga takataka baada ya pande zote mbili kufikia makubaliano ya jinsi pesa ambazo wanadaiana zitalipwa. Afisa mkuu wa afya ya umma kaunti ya Nairobi Tom Nyakaba akidokeza kuwa wanahakikisha wanafanya usafi ili kuhakikisha hakuna mlipuko wa magonjwa katika maeneo hayo. Mary Kyalo na taarifa ile.
Baada ya kaunti ya Nairobi na kampuni ya stima nchini KPLC kumaliza mzozano uliokuwa baina yao, maafisa wa kaunti ya Nairobi wameonekana wakisafisha jumba hili la stima baada ya wao kumwaga maji taka na hata takataka nje ya jumba hilo wakati mgogoro wao ulikuwa ukiendelea. Kulingana na afisa mkuu wa afya ya umma kaunti ya Nairobi Tom Nyakaba, huduma muhimu kama vile maji na mabomba ya maji taka zimerejeshwa kikamilifu, huduma ambazo kaunti ya Nairobi ilikuwa imekatiza.
What we are doing here specifically is to ensure that this place is properly disinfected and there is no public health risk or environmental risk for that matter. Number two, this is an ongoing exercise. It's not something we are doing for the first time. If we have been following up with this exercise, the governor, we have been cleaning up the city, and today we saw it good having rebuilt our relationship with Kenya Power, that we also come here and do this exercise as a show of goodwill from the county government to all our agencies and stakeholders.
Afisa huyu akidokeza kuwa wanahakikisha kuwa wanasafisha maeneo hayo kabisa ili kusiwe na mlipuko wa magonjwa katika eneo hilo.
Today we are accompanied by our teams from public health who are with us today. We have our teams from environment, we have the fire team, and several departments of the county government are here with us to ensure that the Stima Plaza is properly disinfected, properly cleaned, to ensure that there is no further public health impact which will arise from the issues which happened here. What we are doing here specifically is to ensure that this place is properly disinfected and there is no public health risk or environmental risk for that matter.
Usafishaji huu wa eneo hilo unajia baada ya Wizara ya Afya na shirika la NEMA kutoa mwongozo kuwa kaunti ya Nairobi inapaswa kusafisha maeneo hayo. Aidha, kaunti ya Nairobi imefurahia maafikiano ambayo yamefanyika baina yao na kampuni ya KPLC, wakisema wapo tayari kufanya kazi pamoja.
On the issues, we have to ensure that all parties involved in the county, everybody do their part. If it's the county government, we have to do our part. If it's any other entity, they have to do their part. When it comes to issue of the rates, which was supposed to be paid from either party, I'm glad that that issue has been resolved by His Excellency the Governor and other government agencies. When we have disagreements, it is well described in our constitution and other laws on how they should be resolved. And we endeavor as county government to follow the law and ensure that whatever need to be followed is followed. And we are happy that the stalemate is over.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Naam, kutoka kaunti ya Nairobi sasa tunaangazia siasa za humu nchini ambapo Rais William Ruto amekashifu visa vya vurugu katika hafla za mazishi vinavyoendelea kushuhudiwa katika sehemu mbalimbali nchini, akiwataka Wakenya kuzingatia amani na uwiano licha ya kuwepo na tofauti miongoni mwa mmoja na mwingine. Akizungumza katika hafla ya mazishi ya seneta wa Baringo William Cheptumo, Rais Ruto ameonyesha kusikitishwa na madhara yanayoshuhudiwa baada ya vurugu hizo, akiwataka Wakenya kuwa na uzalendo na kudumisha amani. Viongozi mbalimbali waliohudhuria hafla hiyo wameendelea kumsifia Cheptumo hasa kutokana na mambo aliyofanikisha kama kiongozi.
Visa vya kuwepo kwa vurugu katika hafla za mazishi vinapoendelea kushuhudiwa katika sehemu mbalimbali nchini.
Sio rahisi kwenda mazishi yenye iko na utaratibu na ungwana kama ile tumeona hapa Baringo.
Rais William Ruto amezikashifu visa vile akionekana kusikitishwa na uharibifu wa mali na zaidi wananchi kuumia huku wengine wakipoteza maisha yao kutokana na visa hivyo.
Ile tabia imefika Kenya, ati mazishi inakuwa mahali ya vita, viti vinavunjika, masahani na sufuria. Lowest we have ever witnessed in Kenya is a place where there was fighting. In a funeral where one person had died, we ended up with two. Mazishi ambayo ilikuweko ikaongezeka mazishi mengine mawili.
Rais Ruto akibaini kuwa kama Wakenya hatupaswi kutofautiana kwa misingi ya kisiasa au kutokana na imani tofauti, akipendekeza kuwepo kwa uzalendo miongoni mwa Wakenya, kila mmoja akiraiwa kutafuta uwiano iwapo kuna kutofautiana baina mmoja na mwingine.
We need to think about our country. We need to be patriotic about Kenya. That yes, we can disagree on policies, programs, on how to implement, but we should never disagree about the destiny of Kenya.
Huku wananchi na viongozi wakihimizwa kuendelea kuiunga mkono serikali ya Rais Ruto, kiongozi wa wengi katika Seneti Aaron Cheruiyot amebaini kuwa upinzani unaoshuhudiwa dhidi ya serikali ya sasa ni kutokana na juhudi za rais za kuhakikisha kuwa kuna usawa wa maendeleo katika sehemu mbalimbali nchini.
You are leading a country called Kenya. Aliyekupigia kura, aliyekupinga, asiyekupigia kura, they are all under your leadership. You carry the mantle, you carry the leadership.
Unajua, mimi naona saa ingine watu wanauliza kama Ruto anaendesha Kenya vizuri, kwa nini kuna kelele? Kutakosaje kuwa na kelele na unasema tukue sawa? Wale wamekuwa wakikula zaidi ya share yao, si mpaka watapiga kelele?
Viongozi hawa walizungumza katika hafla ya mazishi ya seneta wa Baringo William Cheptumo. Seneta huyo akisifiwa kutokana na mambo aliyofanikisha kama kiongozi, hasa kwa kusaidia katika kuimarisha usalama wa maeneo hayo.
Kuna huzuni, lakini pia tunasherehekea maisha yake kwa mchango wake wa masomo katika sehemu hii, maendeleo katika sehemu hii na mambo ya amani.
Pamoja. James Mwangi, Undugu TV.
Wakazi wa Ugenya wameghadhabishwa kutokana na utovu wa usalama unaoendelea kukithiri katika eneo hilo. Katika kikao na maafisa wa usalama, wakazi hao wamelalamikia kisa cha hivi juzi cha wizi ambapo waliripoti katika kituo cha polisi cha Sega, lakini hakukuwa na afisa yeyote wa kukabiliana na wezi hao. Aidha, wameshinikiza mbunge wa eneo hilo David Ochieng kuhakikisha kuwa maafisa hao pamoja na wakubwa wao wanahamishwa.
Polisi anasema ati lazima aite usaidizi kutoka Ukwala, na anasema watu wake wako kwa patrol. Ilikuwa kitu ya huzuni wakati sasa wawizi walitoka ndani na bunduki. Hiyo bunduki ilishika kijana, bahati mbaya alikuwa anataka kuua Odhiambo, but ni so sad. Mheshimiwa OCS, wewe hujui kazi yako because wakati huo hukukuwa kwa station. Mimi mwenyewe nikachukua pikipiki tena nikakimbia mpaka hapa mahali au nini CIDs wanakuanga hapa. Hawakukuwa saa hizo, na kila siku wanakuanga pale. Mimi mwenyewe nikachukua pikipiki nikimbia na waite wakuja wasaidie Odhiambo. Hawakukuwa. Saa hiyo kwa station hakuna mtu, nyinyi mko patrol, mlikuwa patrol wapi? Hiyo deal sigopi kusema, ni kama nyinyi mwenyewe mlijua kitu ambayo ilikuwa inaendelea.
Mimi kama kijana ambaye waliua kijana mwenzake, tuna uchungu sana na tena tuna uchungu sana. Na tena tunasema and with the immediate effect. Au Gen Z mnaona hapo nyuma, usipotoka Sega na usipotoka tutakutoa.
Tunajua hawa vijana, tunajua hawa wezi. Wakishaenda tukue tena na mkutano kama hii, vile wenzangu wamesema, tupige hao watoto waende, kwa sababu hata hao polisi wengine wanakuja watakaa na hao vijana na hii wezi itaendelea.
Yale maneno yote ambayo mmezungumza tumeweka maanani na tutaifuatilia.
Mauaji hapa juzi, hiyo bwana OCS, hiyo haina sababu hata moja, hakuna. There is no reason, there is no excuse. You cannot defend yourself about what happened here 4 days ago. And I don't want you to defend yourself about it. Sitaki hata useme ilikuwaje.
Na mnaomba kumeza mate kwa kidogo, lakini nataka kumtambua shabiki huyu, anasema na wapokea kwa njia mahususi ni Wycliffe Ongeri kutoka Athi River, na natumai anamaanisha anatupokea kwa njia safi. Asante sana Wycliffe Ongeri kutoka maeneo ya Athi River. Mpenzi mtazamaji, nazamia kwa muda usiokuwa mrefu, nitarejea na taarifa zaidi. Usiende mbali.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa 5 ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 inaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoini sacco na muingie katika biashara.
Naam, karibu tena ni kupashe taarifa zaidi. Sasa tuelekee maeneo ya pwani. Watu 275 kutoka eneo la Kwale wamefunga pingu za maisha, hii ikiashiria mwanzo mpya wa maisha yao kama wanandoa. Imebainika kuwa katika eneo hilo la Kwale harusi kama hizi zimekuwa zikiendeshwa kwa wingi, ila asilimia 23 ya ndoa kama hizi zimekuwa zikitalakiana.
Anachukua peke yake, angeshikilia na huyu.
Kwa kuwa nashukuru kwa Allah kwa sababu imetokea ndoa na nafurahia kuishi na huyu mume wetu na sisi wawili. Mdogo apende mwenzake na mkubwa apende mwenzake. Sana mkaribisha. Tuishi kwa wema na amani.
Kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu atusaidie na atupatie nguvu, na kwa wale ambao hawajaolewa nawatakia kheri, Mwenyezi Mungu awajalie na wao wajiunge wawe sawa na sisi.
Ndoa za jamaa zinafanyika sehemu nyingi hapa Kenya. Tunaweza kuzungumza kusema bila ya hofu zozote kwamba ndio sehemu ya kwanza ambao wameweza kuongezesha kila mwaka miaka hii mitano mtawalia ndoa nyingi zaidi kwa wakati mmoja. Wanandoa hawa tunawaomba waweze kuendelea zisivunjike. Kila mwaka tunafungisha ndoa hapa Kenya nzima zaidi ya ndoa kama 15,000, lakini asilimia ya talaka zinafikia asilimia 23.54 kwa mwaka uliopita. 23.5% ya ndoa hizi zinavunjika. Hizi ndoa inshallah hazitavunjika, na tunaomba ziweze kudumu, ziwe na baraka katika maisha yao.
Leo hapa tumeweza kuozesha takriban ndoa 275. Taratibu ni zile zile, tunaozesha, tunatoa vyeti. Vyeti vimeweza, tulikuwa tumefanya mahesabu ya vyeti 250, lakini watu wamezidi, kwa hivyo huenda wale waliozidi wasipate vyeti vyao leo, lakini vyeti 250 wale ambao hawaja saini nafikiri ndio wanaambiwa waendelee kusaini na kuendelea kuchapishwa, vyote vitapatikana.
Na kwingineko ni kwamba waziri wa utalii Rebecca Miano amesisitiza umuhimu wa kulinda hifadhi za misitu ili kukuza sekta ya utalii. Waziri akiongeza kuwa hifadhi hizi zimeathirika, lakini serikali inapania kuwekeza hela za kusaidia kuinua maeneo hayo. Akizungumza katika hafla ya kuhitimu katika chuo cha utalii kwenye hifadhi ya Masai Mara, aliongeza kuwa mgogoro baina ya binadamu na wanyamapori ni swala ambalo serikali inashughulikia.
So kwa wizara yangu tunafurahia ili tuweze kukuza utalii na wanyama pori, tuweze kuchangia katika uchumi wa hii nchi na tuweze kuleta kazi haswa kwa vijana wetu. Na tukiwa na PS wetu hapa Sylvia Museiya, tunataka kuwahakikishia ya kwamba tutatia bidii, tutashirikiana na counties na wasaidizi wengine, private sector na communities, ili tuweze kutimiza yale rais wetu William Ruto aliahidi hii nchi, human wildlife conflict, and we know that is one of our priorities. That is a priority for the Kenya Kwanza government. As you know, we are coming up with strategies to ensure that we reduce the conflict, we promote coexistence, and that will be by providing water to communities and even for the animals. Tunajua ya kwamba mzozo katikati ya wanyama na binadamu unasababishwa kwa ukosefu wa maji, chakula, ardhi na vitu vingi.
Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia William Kabogo ametangaza kuwa serikali inapania kuwapa vijana mikopo itakayowasaidia kununua vifaa vya kidijitali watakazotumia kupata nafasi za ajira katika mitandao. Akizungumza wakati wa hafla ya kuhitimu kwa wanafunzi 103 waliopokea masomo kuhusu ubunifu wa mitandao katika kaunti ya Mombasa, Waziri Kabogo amebaini kuwa kupitia mikopo hiyo vijana vijijini watawezeshwa kufanya kazi katika mitandao bila kulazimika kuhamia katika miji mikuu.
It's important to give credit where it's due. This is a fantastic project where government has given 50 computers that are in full use, not even enough, and that's why we have said we shall add another 50. Then we shall use this place as a center of training so that this idea can be replicated by Kenyans themselves, and government will offer machine loans so that you can come graduate here, go to your peers in the village, wherever it is that you come from. You don't need to migrate to the city. Get a loan for machine, say a laptop or two, And there you go, you start. Get a seed loan from government that will give you the things that you need to soldier on in this digital platform. We have 25,000 public hotspots, which are 50% running. And the reason is we didn't have a sustainable plan on how they will be kept lit. And we are now discussing as a ministry on how Kenyans themselves, the young boys and girls, will take over these hotspots and run them themselves for a small fee of about 5 shillings so that they can be lit and continuously be working.
And most importantly, wajitume, what it is that they could do for themselves to be able to better their lives. And therefore, for me, is just to offer support to my colleague for this very important endeavor that will change many, many, many lives, in my own opinion. So we are committed, and even in our own space, we will see where we can plug in. For example, the blue economy conversation around this program, and even shipping and maritime affairs, because you also know that we look after seafarers and the opportunities that come in the maritime industry. So to collaborate and be able to work together in creating an enabling environment for our young people, number one, to be able to better their lives, seek for job opportunities.
Naam, tukiangazia mengine kutoka kisiwa cha Zanzibar ni kwamba Mama Taifa Bi Rachel Ruto alihudhuria uzinduzi wa kampeni ya We Are All Equal katika bara la Zanzibar. Kampeni inaongozwa na wakwe wa marais wa bara la Afrika inayolenga kuleta mabadiliko katika sekta ya elimu, afya, kukomesha dhulma za kijinsia na kuwawezesha wanawake kiuchumi. Bi Rachel akimpongeza mkewe Rais wa Zanzibar Mariam Mwinyi kwa kampeni yake ya kuwawezesha wanawake.
In the morning, we enjoyed the Mariam Mwinyi Walkathon. Thank you for inviting us to help officially launch the Zanzibar chapter of the #WeAreEqual campaign. Meeting fellow First Ladies as we launch the We Are Equal initiative in various countries has been a joy. These experiences reinforce our belief that the needs of our people extend beyond our language and geographical borders. Indeed, we are one people. A woman's joy remains incomplete unless her child is well. Every day, mothers contemplate what their children will eat. But not all women on our continent are fortunate enough to answer that question. As a continent, we face malnutrition and hunger that undermine children's current and future potential. Most recently, the World Bank published the African Pulse Report in 2024, which showed that 7 in 10 children across our continent lack access to pre-primary education. We have opted for a sustainable approach, collaborating with government actors, non-governmental organizations, and development partners to develop the capacity of public primary schools to grow food for their consumption. Under an initiative called Feed One, End Hunger, we involve learners and communities in establishing kitchen gardens at all public primary schools. At the same time, the children will gain an appreciation for food production and the practical skills needed to cultivate food. The first kitchen garden was established at State House, Nairobi, and this model has since expanded to neighboring schools where learners are actively engaged in food production.
Na kwingineko ni kwamba shirika lisilo la kiserikali la Mtoto wa Bahari limezindua mpango wa kuwawezesha wanafunzi katika shule 17 za sekondari eneo la Kilifi Kusini ili kupunguza ongezeko la mimba za mapema. Wanafunzi watawezeshwa kwa kufadhiliwa kimasomo, kuwapa mafunzo ya kujizuia mimba za mapema. Hii inajia wakati ambao utafiti umebaini kuwa wanawake walio na umri wa miaka 15 hadi 19 ambao wamewahi kupata ujauzito katika kaunti ya Kilifi kwa mwaka 2022 ni asilimia 13. Maclet Karimi na taarifa hile.
Joseph Kitole, mwanzilishi wa shirika lisilo la kiserikali la Mtoto wa Bahari, amesema kwamba lengo lao ni kuinua kiwango cha elimu katika shule za sekondari katika eneo la Kilifi Kusini. Kitole akieleza kuwa mimba za mapema zinachangiwa katika eneo hilo Ni kutokana na malezi na desturi ya jamii.
Tumeweza kujua kuwa the situation is deeply rooted in the community as well, and there are many important players ambao pia wakizingatia umuhimu wa education, mambo yatazidi kuendelea kuwa sawa kwa watoto wetu na pia kwa future yetu kama watu wa Kilifi County.
Meneja wa shirika la Outreach Dr. Christine Kasichana akisema kuwa Kilifi imekuwa inajulikana kwa visa vya mimba za mapema na kuwa ni wakati mwafaka wa kubadili hadithi hiyo. Aidha, ameweka wazi kuwa shirika lisilo la kiserikali la Mtoto wa Bahari lina lengo la kuangalia na kuchambua changamoto za jamii na elimu ambazo zinadidimiza utendaji wa shule na kuelimisha jamii ili kuhakikisha mahusiano bora kwa wanafunzi.
Kilifi County has been known for the larger problem of early pregnancies. Kilifi County has been on air for issues of low performances. And actually, we said if we just watch this news, Kilifi is being covered for early pregnancies, poor performances, and no one comes in to say, let us help out, then we are not getting anywhere. So we said we shall try a step at a time so that we see that as we interact through talks, eventually everyone will see the problem and internalize it towards a seeking for the solution.
Kulingana na mwalimu mkuu wa sekondari ya Shariani David Kenyakanga, kesi za mimba za mapema katika eneo hilo ni nyingi na jamii inachangia pakubwa ongezeko la visa hivyo. Aidha, amehimiza wazazi kuwa waangalifu na kuwatunza wanao, kwani wengi wao wamelegeza kamba.
Very many of our students and many of the schools in Kilifi South are actually day schools, except only one school, which is a boarding school. Out of the about 16, 17 secondary schools, only one is a boarding school. So that would tell you that most of the students are expected to be at home most of the times after school, which is not a reality. Quite a number of the students, the parents have rented houses for them, and in the premises where they have been kept, the parents are not taking care of their obligations of paying rent, giving them their daily food requirements. In the process, very many of those students go into other activities which in the long run would actually be manifested in either early pregnancies, dropout, and more so, even some of them getting into drugs.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Na tufunge kazi na haya ya spoti. Katika michuano ya soka barani Ulaya, Aston Villa ilitoa ushindi wa mabao 2-0 katika mechi dhidi ya Cardiff, Bayern Munich ikicharaza Stuttgart mabao 3-1, huku Monaco ikipokeza Reims kichapo cha mabao 3-0. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada na tia komea kwenye taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 siku hii ya Jumamosi na ambayo ni siku ya wikendi. Mpenzi mtazamaji, nimekuwa wako Fredrick Wambua, naye mfasiri kwenye lugha ya ishara amekuwa ni Priscilla Mwangi, na kutakia usiku mwema. Kwa heri.